Tinga nambari moja kwa vijana East Africa TV, na niko na wenetu hapa, niko na Mbosso, Melody, bwana Badi Mario, bwana Strawberry hapa, Jux, tuko nao wote hapa, tuzungumza nao maili matatu. Watuambie bwana, leo siku wa leo upoaji huu vipi? Kubwa vipi?
Kama kawa.
Nyama kabisa.
Nyama.
Mbosso tena. Si ndio sasa?
Shedede hapo.
Si ndio sasa? Mambo yanaenda.
Fresh.
Naona za kutosha, umepoa mzee wangu.
Kama kawaida yetu sisi ndio kuzoea kutopia misumari, ndio misumari yenyewe.
Si ndio sasa? Melodinga vipi?
Unyamwezi mzee wangu.
Nyama kwa vizuri.
Unyama kabisa. Kabisa kabisa.
Mwenzako na mjuzi hapa kukarabia, nafikiri ndoa soon.
Anaoa mwaka huu, tutegemee kitu kikubwa kutoka kwake.
Si ndio?
Zaidi ya ndoa tuliyoiona kwa Brother Jux, huyu itakuwa zaidi kubwa kuliko kabisa mzee wangu.
Okay. Hadi vipi?
Kama ka fresh.
Kwa vizuri? Nyama ni mwingi?
Oji sana.
Umepoa baba.
Thank you.
Mzee wangu vipi Sobe?
Tawala bro.
Nyama ni mwingi?
Unyama ni mingi.
Umepoa mzee wangu.
Asante sana.
Jux vipi?
Poa, inakuwaje?
Hongera kwa tuzo bwana.
Za shukrani mwanangu.
Noma.
Au nyama si unajua?
Okay. Bana, mimi nataka kufahamu kwa umoja wenu vile ambavyo mmeamua kushirikiana, mnafanana na mastaa kubwa A-list Tanzania. Sijajua ni vipi ambavyo na nyinyi mmeamua kuungana kwa pamoja ili mfanye mashup ya umoja, na sijui vipi mnaingiza fedha kupitia hichi ambacho mnakifanya, maana siamini kama mnafanya tu for free, kuna faida zikana mnaipata. Nianze kwako bwana Mshidede.
Sisi tumeamua kufanya umoja huu wa mapacha, pacha inaitwa Pacha Gang. Kwa kuna vitu vingi tunaviandaa na kuna kwa mashabiki wa mkoa wa Kula. Kuna vitu tunaviandaa, kuna ngoma tunaziandaa, kwa nadhani kama kwenye wiki ijayo tunaweza kuziachia.
Ndio. Yaani mnaimba kabisa wenyewe.
Sisi wenyewe tunaimba mzee.
Ah?
Na wote tunaimba hapa mzee hapa. Hakuna mtu ambaye anaigiza hapa, sio mchongo sisi.
Okay.
Sisi tunaimba muziki kama kawaida.
Kwako Melodinga.
Kama unavyosema sijui Melody kuchaji. Na of course nimechajiwa, nimejaa full hapa aisee. Na mimi naimba lakini pia mimi ni actor, so kuna magoma ambayo tumeandaa ya kishindo noma sana mzee wangu, nimepita kama J humo ndani. Tusikiliziane wiki ijayo hapa tutafumua mzee wangu.
Si ndio?
Kabisa.
Bwana Badi.
Of course bwana, kama alivyosema wenzangu, sisi kama tumeungana, tumeunda kundi letu ambalo linaitwa Pacha Gang. Pacha Gang ni muunganiko wa mapacha baina baadhi ya mastaa kama unavyotuona alivyo Mbosso, Jay Melody, Jux, mimi hapa. Kwa hiyo tumeungana, tumeamua tupate kitu kimoja, na sisi hichi kitu lengo letu kwamba wao mashabiki zetu ambao wanatufuatilia, ambao wanatuona, tukatuwapatia, tukatujua, kwa sababu tunasoma comment wanasemaga, kwa hivyo wana kazi gani mjini? Yes, of course. Kwa hiyo nataka tuwape majibu yao kwamba sisi wenyewe sio kufanana nao tu, afu na sisi tunaweza kama wao. Tena sisi vile vile vipaji vipo. Yes. Kwa hiyo of course wale watu ambao wanasema wanatuonaona hatujui kazi ya kufanya. Yes, kwa hiyo tuna jambo letu kubwa linakuja. Tuwezi kusema lini, lakini nikisema tu soon, karibuni hivi kuna jambo kingi linakuja. Mashabiki zetu ambao wanatukubali waendelee kutusupport, wasubiri. Naamini kuna mambo mengi mazuri yatakuja, wataendelea kutuona sana zaidi kwa zaidi. Sisi kama Pacha Gang tumeungana vizuri sana na wanangu hapa, tunahakikisha kwamba wale watu ambao wanatufuatilia kuna vitu vizuri wanapata, watapata burudani moja nzuri sana. Mimi kama Bad Nation fans, Mario Twin, naweza nikasema kwamba nimepita kama Omari.
Si ndio?
Yaani ukiangalia kwa lagaga unasema, mbona kama Omari, lakini sio yeye. Baba Amara tena, Baba Paula.
Si ndio?
Yes, yeah.
Si ndio? Kwako Strawberry.
Kwa kama unavyojua brother yangu, tumeamua kuungana ili tupate kitu kizuri. Na mimi hapa niko mimi kama mimi, lakini nimeshirikiana na mabrother zangu kufanya kitu kimoja ili kije kuwa kizuri, kwa sababu mimi ndo kama mtunzi ya, na saidia ndugu zangu hapa tupate kitu kizuri, na tuna imani wa Tanzania mtapata kitu kizuri, mtaenjoy.
Okay. Sure.
Tunaomba tu mpokee burudani zetu. Soon tutakuja kuachia vitu vyetu vitabasti. Tunaomba tu watusapoti. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kwako bwana Jux.
Mimi wangu sina cha kuongea naye, kila kitu ashamaliza shikaji mwanangu. Kwa mchongo mzima ndio upo kama hivyo msa.
Si ndio sasa?
Yeah, mimi shikaji. Washamaliza kila kitu jamaa.
Si ndio sasa?
Kwa upo je, tupo kama hivyo.
Okay. Kama mmeamua kuwa serious na uimbaji, inawezekana kwamba labda mmewatafuta wenyewe ambao ndo wana icon zao wenyewe kwamba bana sisi tunaimba, au hamuhisi kama ndo mnaingia kwenye vita sasa rasmi kwamba sawa tunavaana ndo hadi unaingia na kwenye kuimba Melodinga?
Hiyo unajua kwa sababu tukisema tunaingia kwenye kuimba, siwezi nikasema mimi najiita pacha wa Jay Melody, hapana. Yaani siwezi nikatumia tena icon yake. Kwake nitachukua muonekano tu. Lakini sura na vitu vingine midondoko kama Jay napita mule mule. Kikubwa tu nisiharibu image ya msanii. Hicho ndo cha msingi sana. Kwa sababu hiyo ndo biashara yake. Kwa hiyo nikisema nimegusa kule, maana yake nimegusa kwenye ugali. Kwa hapo siwezi nikamuingilia. So mimi nitapita mimi kama mimi na icon yangu.
Kwa sababu siwezi nikawa pacha siku zote au wanangu waweza kama mapacha siku zote. Kwa hiyo itafika stage na sisi tuta shift sasa, tutabaki kwenye uhalisia wetu kwamba mimi ni fulani, ila napita kwenye sura tu watu kiniona da je yule pale, lakini nafanya vitu vyangu na vinaondoka, ja kibless, njia zinafunguka kabisa.
Ndio. Mshedede baba. Aha.
Si wategemee tu vitu vizuri, tusapoti kama vijana wao, kama wadogo zao. Kwa hiyo ina maana kama sisi sio kama sisi tutakutana na wao, na imani hiyo kwamba tutakutana tu, ipo siku tutakutana tu, na kwa watatokea mipaka yao, na sisi tutafanya tutapata protoko zao. Kwa hiyo tutafanya vitu vizuri zaidi, kwa watu watupokee, watu watupokee vizuri tu.
Sasa. Bado umesema kwamba umepita mle mle kama Marioo na nini, na sasa hivi unakuja kwenye kazi za kuimba. Inawezekana kama umeambiwa uimbe, kuna uwezekano mkubwa sana kwa mfano huu unaweza ukaingia sehemu huko mikoani ukachapa show fresh tu, na hiyo inawezekana ikatengeneza vita kubwa pengine kati yako na unaifana naye. Sijui mshie kuonana au mshie kuzungumza siku moja na Marioo na appreciate kama sasa hivi unakuja na mziki pia fresh tu.
Of course sijawahi kuongea naye chochote, lakini kwamba hata kama ukasema naimba, mimi naimba, lakini siwezi kuimba kama yeye, kwa sababu kuna baadhi ya protocol kutoka, yani umefanana na mtu huwezi ukafanana na kila kitu. Kwa hiyo kama sometimes yeye labda yeye maybe kuna kitu kazidi kuliko mimi, yani hamwezi kufanana na mtu kwa 100% kabisa. Yes, kwa hata kama nikasema naimba, siwezi nikasema muziki wangu nitakuja kumpiku Marioo, au siwezi nikasema muziki wangu nitakuja kumpiku fulani. Yes, hapana, kwa sababu kila mtu ana grade zake, afu pia kila mtu ana engo zake. Yes. Kwa hiyo naweza nikasema sisi tunaimba, lakini tutaimba kwa kiwango chetu sisi, lakini siwezi kusema labda tuimbe ili tuje kumpiku Marioo. No, hapana. Ila but kwamba tunafanya hivi tu ili mradi tu kwamba watu wajue sisi ni akina nani, tunafanya nini, kwa sababu ndo kama nishakwambia first, watu wanauliza hivi hawa wanafanya kazi gani, hivi hawa ni akina nani? Yes, kwa hiyo na sisi kama Pacha Gang, kwa hiyo tumeamua, wanasemaga siku zote umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kwa hiyo sisi kama tumeamua tu kuungana, tukasema mbona kama tukifanya kitu kinawezekana, kwa nini tusiungane? Kwa nini tusifanye hivi? Na ndio maana sasa hivi tuna uongozi, na tena maana ukiangalia the way unavyotuona katika, yes, of course tuna uongozi, hata tuna manager, hata kama ukiangalia the way hata muonekano wetu tu wenyewe umezingatiwa, tumekula brand tu, hamna ambaye hajavaa brand.
Hadi uongozi. Si ndio sasa?
Hiyo yote inatokana na uongozi. Peke yangu sitoweza au peke yake hatoweza, tuna watu nyuma yetu ambao wanatusimamia.
Ndio.
Yes, yeah.
Okay. Strawberry, kwa nini uliamua uwe mtunzi wa wana hapa? Pengine kuna kitu ambacho ulikiona unaamini kabisa kwenye mziki wanaweza kufanya kama vile ambavyo sio kama wale, lakini wanaweza kaleta ladha kwa mashabiki.
Kwa sababu kumekuwa na komenti nyingi sana kutoka kwa Watanzania, yani zikiwa zinawajaji vibaya, yani ilionekanika kama hawana cha maana ndani yao, lakini kwamba mimi nilivyokuja nikaona mabraza zangu, kwa sababu yani nashinda nao, naangalia nini, yani nikijaribu kumwangalia kama braza Mbosso ana idea, anaweza kutunga mwenyewe, sometimes anaimba. Nikimsikiliza braza J ana melody pia anaimba vizuri. Alafu ukiangalia mimi ni msanii mkali, naweza nikatunga nikawapitisha njia wakapita vizuri. Kwa hiyo nikaona Watanzania wenyewe wamewapokea, japokuwa kuna nini nyingi, yani kuna mapokezi mengine yanakatisha tamaa kwenye comment, wana comment vibaya wana nini, lakini hayo ndo mapokezi yenyewe. Kwa hiyo tukatumia hiyo nafasi kuwatengenezea mabraza zangu kitu ambacho kitawafanya wasionekanike kama wanachokifanya hakina mwendelezo. Kwa hiyo tumeamua kufanya project zipo na soon tunaziachia, na nimeamini katika uwezo wao kwa sababu wamekaa kwenye njia, wamefanya vizuri. Yani kikubwa tu, yani Watanzania tunachowaomba watusupport sana, ni kwamba tukiachia ngoma zetu ule, yani zile comment mbaya zigeuke kwa support, waende YouTube wakasubscribe channel yetu, wapandishe goma, ili mradi na sisi tujikwamue, kwa sababu huu pia ni utafutaji.
Sasa Diamond wa kuchovya na Vanny Boy wa Bei ya Jioni naona wameondoka hapa sasa, au kuna mambo yamebadilika?
Yeah.
Oh, hapana, nini tu tupo nao sawa, ni wanetu, kwa sababu kwa nini hakijabadilika, kila kitu kipo sawa. Sema tu maybe sometime kwamba project labda zilitokea zilipishana, labda wao walikuwa na kipindi saa 5 si saa 6, lakini sisi ni wanetu ya familia, sisi ni Pacha Gang, nao si Pacha Gang. Yes, kwa labda tu tulipishana tu time muda wa kuja. Yes, of course.
Kuna namna mnajibrandi vile vile kwamba Diamond anapewa heshima yake kwamba bana, kwa sababu wewe fan Diamond bana, wewe kwa front hapa Bana wewe umefanana bwana Rayvanny, basi wewe kwa pembeni hapa, wewe umefanana Jux kwa hivi, au kwa sababu nyinyi wanawote, kwa sababu wote ni mapacha, basi ni brand moja tu Melody.
Wote si ni wamoja.
Ya wote sisi ni wamoja kwa sababu ukimwangalia Badi, ukiniangalia mimi, ukiniangalia sisi ni wamoja. Alafu isitoshe sisi tunakaa sehemu moja, unajua tuna apartment ambayo tunakaa pamoja kabisa. Yaani kwamba hata ikitokea project, wewe wanangu Badi amka, muda umefika, wewe amka amka, kwa hiyo tunainuka.
Okay.
Ushaona. Chuma yetu ile pale, unajua sisi tuna chuma.
Sasa ndo nimeona nikawa nauliza hapo, mimi sema bodyguard vipi?
Tuna chuma, tuna bodyguard pale. Kwa hiyo
Nikawa najiuliza mbona mifumo kama imekuwa serious alafu imebadilika ghafla dakika za jioni.
yani sasa hivi ni tupo kama familia, kama family. Kwa hiyo tunafanya vitu kwa familia yani.
Okay.
Ya, unaweza kusema da, hii ni lebo nini? Hapana, haijafikia kwenye lebo, ila sisi ni kama Pacha Gang. Tunafanya vitu kwa umoja, wategemee tu kutupokea kwa vitu vizuri, tunakuja kabisa.
Okay. Comment gani uzipendi bwana Kirungi?
Zile za kuchovya chovya zile Mbosso wa kuchovya. Lakini tushazoea, tutafanyaje sasa? Tushatokea ndio mashabiki wenyewe. Kwa tunapokea na kutaka wao.
Okay. Si ndio?
Tumekubaliana na ile yote ile kwamba ili mradi sisi tunasonga mbele.
Sasa.
Kwanza wanatokea hasira ya kufanya kitu.
Si ndio?
Kwa wengine wanasema nyinyi mnafanana tu, mtatembelea sura za watu sio nini, lakini sisi tuna kitu badala ya hicho kitu. Kwa hiyo nataka tuaminishe kwamba tuna kitu badala ya hicho kitu.
Si ndio?
Kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Ambayo huipendi bwana Melodinga?
Naweza nikasema hiyo kuvundika yani. Kwa nini unaita kuvundika? Yaani kwamba umelala asubuhi kimechacha. Ile inakata, lakini ndio hivyo tunazoea, ndio mashabiki wenyewe ndio hivyo yani. Kwa sababu anaye comment vibaya na kukaili zaidi kuliko anayekusifia kabisa.
Si ndio? Bwana Badi?
Bwana mimi kuna na comment moja kikweli da ile bwana hadi leo kichwani mwangu ipo. Kuna muuni mmoja alisemaje? Acheni kujifananisha na wanaume wenzenu, huo ni umama. Alafu kuna siku moja nikakutana naye sehemu, huyo huyo akaniomba picha. Ah, wa mwanangu, nakukubali sana mwanangu. Ah, naomba nipate moja. Nikamkataa nikamwambia hapana, siwezi kupiga picha sipo sawa. Next time tutapiga picha. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba sometimes kwamba mtu anakunafikia lakini anakukubali.
Okay.
Yaani tu mtu direct moja kwa moja kusema da bwana kwa appreciate na kukubali, mtu anaona da uongo bwana. Kumbe kawaida tu. Labda nikasema da wewe mbona presenter moja bora, unamwambia tu.
Okay. Sahihi kabisa.
Yes, yeah.